Njua nini mwanamke aendaye kufunga lupango kwabo mwanaume?
Ah.
Ehe.
Ase nini?
Mwanamke shi mwanaume anakuwa kufunga kwenu lupango, anafunga na nkofiri, anaweka na fungula, atakuwa kufungulaka sana, anakuwa kuletea mari, shinjo vile.
Chameni kune mimi natukoka pa hii mambo.
Njua nini sasa weye mwanamke awezi kwenda kwa mwanaume, uende na ufunge ile ufunga kifunga mlango njuu na yashitoke?
So you mean Kaka, mambo ingine. Mungu wangu.
Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. My name is Marcial Greenflower. On today's topic, we are going to discuss about something very important. Topic ya leo ni kuhusu kifunga mlango, kanga lupango, Mulingala. Yes, I believe. Eske ni mzuri mwanaume kukuya kwenu na kupeleka kifunga mlango? Is it good wala iko mbaya? Njuu ile kifunga mlango anakuya anafunga mlango njuu mwanaume mwingine asikuwe kuingia, asikuwe ku ask your hands in marriage, yeah. Asikuwe ku ask your hand in marriage. Na sana kufungia, hakuna mwingine awezi kuangalia fazi zingine, hata kama haiko sérieux, asha kufunga mlango, asha kufunga mlango, njo gisi culture nasema we mwanamke hawezi kuangalia mtu mwingine. So is it right? Should we continue to practice it? I have a guest, which is my sister. She's here.
Hey, hello, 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 hello.
Yes, she's going to discuss with me on this topic. I know it's going to be very hot.
Yes.
Kila mtu tuko na opinion yake, tuko na batu wenye wanapenda culture, kuna batu wengine abapende kuendelesha vitu vya culture. Kuku ya vitu vya zamani vyenye vinafanya wanamke bana bakunja. Yes, it's like bana kubloquer kwa.
Ah.
Yes, what is your opinion?
Ah, Kabwe, what is your opinion?
Yes, what is opinion, nani opinion yako kuhusu hivi? Eske tuendeleshe na ile culture ya kusema mwanaume bendeleshe kwa kufunga kupeleka kifunga mlango kwabo mwanamke? Tunapasha kuendelesha na ile culture mpaka hii miaka njuu zamani yeah, I don't know how it came about, but that's the culture, that's how it is. Mwanaume anapasha akifia kwa kukoa anapasha kukuya kwenu, anajiprésenter, kisha anapeleka kifunga mlango, which means anafunga mlango.
Yeah.
Hakuna mwanaume mwingine utaona, haupashi kuangalia mwingine mwanaume, haupashe abashi pime kukutikse njuu yayo shako kufunga.
Kuangalia. Na mambo ya bujito, those are heavy words.
And it bana make it public like basha kupelekea kifunga mlango, haupashwe kusumbura na mwingine mwanaume, haupashwe ku yes, ku double cross kwa njuu ukifanya na public, obviously public inajua kama kupelekea kifunga mlango, haupashwe kuangalia mwingine mwanaume.
Kuangalia. Okay.
Akisha na bazazi wanajua beko nachunga tu bako wakutoshe mari. So ataka unaenda kukona unakutana na mtu batakuangalia somehow njuu basha kupelekea kifunga mlango, haupashwe kwenda out, haupashi kufanya anything with any other man.
Yes, it's good batu bapelekane kifunga mlango. Bafungiane milango, mafenêtre, mufungiane.
So which means we una stick to culture ya kusema ile ya zamani ya kusema mwanaume anapasha tu kupeleka kifunga mlango. You don't think like kujiprésenter is enough?
Kifunga mlango shinjo presentation.
No. Kujiprésenter jire ni ile ya kusema mwanaume shanakuya alo, karibu karibu, na basi unakulia bukari, unaisha banaisha kuongea, unaongea nani intention yako kwa mwanamke.
Unakuwa hapana. Hapana. No. No, kuku three steps ya kwenda. Kuko kukuya unajiprésenter. Presentation ni mu français ile mo njo kifunga mlango.
No, jire.
Kisha après muna ile saa banakuwa kule.
Présentation jire anajiprésenter, anasema mi nakia kuko okay.
Shinjo na kifunga mlango.
Okay.
Haina vile.
No, présentation haiko kifunga mlango.
Ah, ah.
Okay, mimi najua kama ile ni opinion we ni we. Mimi vyenye mi nasema ni benye miriona. Presentation ni shiku anakuwa kujiprésenter, anakuwa kusema intention yake.
Njwani sasa wanakuyaka na envelope muko makuta.
Oui, si njo kifunga mlango ile kwetu muka kiafricain, njo presentation na njo kifunga mlango.
Jire.
Abasitakuwa kufunga abasitakuwa shikwa presentation tena shiku ingine wakuwa kufunga mlango. Hapana, habikwake vile.
Njwani mtu atakuwa kujiprésenter kisha na claim kama anafunga mlango.
Oui, shi njo akirudia tena ni kuoa kunaisha.
Jire. Kanga lupango ni makuta yenye anapelekaka kwenu.
It's a talk, yes.
Anasema mi nafunga mlango, mwanaume mwingine ashikwie.
Yeah, na
Njoni nawezi kuya nakuria bukana naambia papa mama, mi natafuta niwe mtoto wenu na sava kunaishia pale.
hapana, hapana, shi baafrika tukwake na vitu bya vile bile biko bazungu, bazungu unawezi kwenda unaita babako, unaita na mamako, mnaenda bagarçon banakuwa kwenu kweku bafi banakuwa banikala tu banadamsula budufu balesha banaenda, njo presentation.
Jira, I'm confused.
Shi bafi
Presentation ata bazungu unaenda kwa huyu mwanamke, banajua kama okay, unatafuta kumoa mtoto wetu, unabambia inaishaka pale.
bele bele tuanze
Njua nini abapelekake bo nani kanga lupango? Jire, unajua tena kuku I think
twende kukifunga mlango, twende kukifunga mlango njo kwenye tuko.
kifunga mlango ni culture tunatoka Jire.
Haina kukanga lupango njo kwenye tuko. Presentation natoka wapi?
Njua nini, njua question ni ya kwamba njua nini nabezi kupeleka kuenda tu kujiprésenter na kuambia bazazi ya kwamba
No, question yako ni eske tunapashi kuendelea vifunga mlango, njo question yako.
njo question yangu. Yeah. Mais wewe unasema pia ya kwamba presentation ni kifunga mlango, which is not the same thing.
It's the same.
No, mtu akikuwa kujiprésenter kwenu anaingia mlango,
Na njo
anaongea na bazazi, inaishia pale. Njoni napeleka kifunga mlango.
Baafricain tunakuwa tusha kujuana mule mu fiancé mule tuku mukicopinage, tunakuwa bazazi banakuwa bashajua na bakwenu na bahuku msha kujua sema banakuwa na kukutembelea ule garçon anakuwa kwenu kutembelea na unaendaka kwabo banajua déjà.
Lakini Jiro, unajua kama culture ya kukongo, kama nakuya najua na napeleka kifunga mlango, hauna na droit ya mwingine mwanaume kuya kukutongoza wala wewe utafute mwingine mwanaume.
Mais oui, yeah, njo kwenye njo sasa question yako kwenye tunapashi na njo kwenye question yako njo kwenye tunapashi discuter anyway.
But that's not right. Yeah.
Atu presentation itoshe munjia wewe sema kwa kufunga mlango.
No, mi nasema kwamba kuliko apeleke kifunga mlango kwa hii mashiku ya leo, njoo nashiko tu kujiprésenter na basi.
No, who want mimi shitafute langu mtoto wangu kwa presentation banaume basange basisi munyumba kushitafuti. It's not
No, kama sasa nakupatia ile kifunga mlango, kisha après mtoto wako mtu mwingine anakuwa iko intéressant.
my opinion, eh? Kifunga mlango iko nécessaire. It's important. Kanga lupango nini mwanglais?
Njo kifunga mlango, close the door. He is closing your door.
Mwanglais ni nini? Mwanglais ni nini?
I don't know how they call it.
Presentation, presentation anyway.
If you know what it's called, when a man comes to your house and gives some money to your parent that is interested.
It's not money. No.
Banaletani, banaleta bukari.
It's not money.
Banaletani?
Presentation inaweza kwa coconut.
No.
Ba Nigeria mino na banaleta tu nani koko nini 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 nyanya ni nini? Halo, na nyanya ni nini?
I don't know.
Yes, na ile mabido ya nani ya palm oil. Martial, everything does not need to be money. No. Presentation ni symbol. Shi hapa tunakuya, kunaisha. Presentation isikakuwa na makazi ya fanta mbili.
Yeah, batu ba Nigeria banapeleka vile anakuwa kujiprésenter, anapeleka maonyo yake ya kusema mi nataka nioe mtoto wenu, lakini hatokake pala sasa anafunga mlango kushukua mwanaume mwingine.
Shinjo na shinjo vile. Ni njo tu ile moya yabo mukikabila bo nabo njo kanga lopango.
Na Jire, lakini abafungake mlango bo.
Banafanya nini? Kama narudisha na kwa kuo. Arifani. Shi problème yetu nini? Funga mlango ni mo ile kifunga mlango njo yenyewe inashirika mbaya. Actually ni presentation.
Jire.
Njoo wewe na wewe Mnigeria ausitanyambia Mnigeria anapeleka palm wine kubafi, kesho mwingine akwa kuleta palm wine, mwingine akwa kuleta palm wine.
Kifunga mlango
Asa njoo kwa presentation.
njuu ya nini mwingine hawezi kuwa kuleta pamwe baada ya hayamuoa?
Shinjo mimi na shini vile kama ashakuleta
No, kwetu kama kufungia mlango aupashwe.
no.
Aupashwe tena mtu mwingine.
Chikia mbele nikoneshe mili.
Mtu mwingine hawezi apashwe kwa nani kukutongoza tena.
Shikia. Kwetu presentation, eh? Kufunga mlango, eh? In my own opinion, I don't know about you. You put your comment. Kufunga mlango na presentation, eh?
Ni bitu bimoya nju shi bakongole hakuna mtu anaweza kakwa presentation anakuwa tu mnadame budufu, mamake ya bwana nakuya na babake, Munekala tu munaongea, mnangarana mumacho, mnakura budufu, kunaisha abikwakeko, eh?
Anaongea nabo.
Deja ile mu mafiançailles kicopinage muko nakyo tayari, in that friendship they know your family, they know me, my family, they know you, and they talk, not talking like you know something is there. We need to be clear what is there for them to sit down. Ile kuikala chini njo banakuya na presentation na kifunga mlango. Wi kifunga mlango aina mpaka makuta. Kifunga mlango inaweza kwa kazi moya ya mpombe na carton ya wine. It's a talk. Anyway, in English it's a talk.
Why is it a talk but is iko na stope mwanamke kwenda tena kutafutana na mwingine mwanaume?
Yes. Chunga mbele ile talk ile.
Njuu kama ni just common talk, hayapeleka mari, you are allowed to go and look elsewhere.
Martial, kifunga mlango abasema ase kifunga mlango banakufungia mlango awezi kwenda kwa mtu mwingine, hapana.
Lakini unajua ile kifunga mlango ile inatuharibisha reputation.
Inakulabishia njuu ile sa
Inaharibisha mwanamke, hapana mwanaume.
Inakulabishia njuu ule mwenye anakuwa kufunga mlango, eh? Ile shiku ya kufunga mlango banapashi kusema nani yabo, intention yabo. They need to say what will be next.
Banakuwa banasema.
Yes.
Yeah.
And they will say that no, we are here, we are serious, right? Tutarudia. Eh? Tutarudia, tunaenda kujitayarisha. Aina njo vile.
Yeah.
Banasema nenda kujitayarisha njuu saa zingine mariage, kwa kuleta mari. Una comprendre? Bakisha kusema vile. Haina promise yoyote ya kusema sema ni nani iko 100% batakuya.
Jire.
No, shinjo mimi nakwambia haina 100% se batakuya amujue
Ni 100% kama anakuwa mbele ya bazazi yako inapashi kuwa 100% anakuwa kucheza.
Haina Kuba mingi, kuba fi ba mingi, wende kauliza ba fi ba mingi sha bafungia kanga lopango mpaka na leo abayowaka.
Shinjo mimi nakwambia ile kanga lupango inaribisha mtu reputation na ni kitu kenyewe unapasha kujuliza, do I want it or not? Nju inaribisha mwanamke reputation.
Yes, you need.
Et puis mwanaume na wengine wanaume anakuya na kanga lupango, kila mtoto anajua kama anakuwa anakanga lupango, huku nenda kuolewa. Sinjo vile. Kisha apre ashikowe.
Martial, kenye kiko pale kanga lupango kila mtoto anajua, bapara bote banajua. Hakuna mtu anaweza kwa kufungia mtoto mlango, anakuwa kufungia mtoto mlango 5 ans. Mna comprendre?
Anaweza kukifunga lakini anabambia sema oh, niko ningariki natumika, niko natafuta makuta.
Hakuna. Martial, hakuna problem. Munezi tena banaweza kumrudishia makuta yake. Banaweza kubeba kile kifunga mlango anamrudishia njoo haiwezekani ufungie mtoto wa mtu mlango 5 ans.
Like at the same time unajua kama kwetu kama bashakutosha nani, kama bashakutosha ile kifunga mlango, banakuwa banakuangalia somehow like you are still not haungaliki mwanamke wa fresh wa kusema bakwe baowe.
Yeah. Yeah. No, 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 no. No, it's not that. Ile inakuwa ni mari. Pale pale una confondre, pale ni mari. Kila mtu anajua kifunga mlango, hakuna mtu anaoa mwingine. Kila mtu anavijua.
No, okay, let me say it like this. Unajua kama pengine inaribishaka reputation kidogo somehow.
Martial, ile ni mindset ya shibatu. Okay, we na huku na mbafi. Si vile? Na mimi sasa vile nisika kuwa na bafi na kila mtu kuna bafi. Kama mtu anakuwa kufungia mlango mtoto, si vile? Anafunga mlango ni presentation, banakuwa kusema shinjo ba fulani, ba ku village fulani tunatafuta kuwa ba ku village fulani beni.
Lakini sasa pia njuu ya nini wanakuya wanafunga mlango publicly? Why not private?
No, why private? Things need to be public.
Yeah, but njo ile yenye inaribisha mtu reputation ya kusema ya balikuwa banatafuta kumoa kisha banamkatala.
Ona, ile saa unakuya haina kumkatala fina, yani mnaweza karudisha kifunga mlango kia ule garçon.
Wala wewe una
Mnarudisha.
Yes, but don't you think like iko somehow negative kwa mwanamke?
No.
Njuu mwanaume anaweza go on na maisha yake.
Na wewe unaweza go on. Yes.
Mwanamke inaweza kuwa struggle kupata bwana.
Haina struggle, Martial. Struggle inakuwa nguvu ni ile sana kupelekea mari na mamariage bile njo binakuwa sasa ni struggle. Haina ta struggle nju.
Jire mu communauté ya Baswahili tunakuwa se oh, balimtoshaka kifunga mlango kisha abakumuoa.
Ku batu ba bekwako.
Ile reputation ya vile haiko ya mzuri kwa mwanamke.
Me bekwako ba mingi basha kubaoa bapre kubatosha bile bifunga mlango, Martial, bekwako basha kubaoa. Nju tunajua kufunga mlango muntu haina kumoa. Simple and easy. Ile kusema ka reputation ka mtu kanalabika kwa kilo.
Kanaribikaka.
Of course hakuna problem, mais kama mtu ekwako wa sérieux anatafuta kukoa, ataleta ile kifunga mlango, anakuwa the next time anakuwa kuleta marry, you guys, you get married. That's all.
So weye kwako weye you don't think aone kama iko na bubaya bote ama ayaribishake mwanamke reputation People should just continue with that kind of culture.
It's not.
It is okay because it is, if you are Congolese, I believe una understand benye niko naongea. Hii ni culture ya Bakongole. I don't know about other country. I was born and raised in Congo, so that's what I know. I can only talk about what I know. If you feel like you are share, uko na same opinion as me, kama ile kanga lupango inakuwa inaharibisha mtu reputation, please drop it in the comment section and drop it in a very respectable way. And kama una agree na Dajires kama we should continue, tuendelee na ile culture ayaribishaki mwanamke reputation, it's all good.
Tuendelee. Yeah.
Let us know in the comment section.
It's a process. Unafunga mlango, unakuwa kuoa, mnafaa mariage, unaenda mubukweri bwako. Kama mtafaa mariage mishichu, hakuna problem.
Okay, another question.
Me ile mimi nasema kufunga mlango, ushikuwa kufunga mlango mtoto wa watu 5 à 10 ans, hapana. Mama, kama sha kufunga mlango ile makanga mlango ashamifungia ma 5 à 10 ans, mubebe tu mumrudishie. Mumrudishie byake. Njuu the gate need to be open. Watu bengine kule beko bena kuangalia bena kutafuta. Kufungia mtu mlango haimaanishi sasa unamuoa, hapana.
No, mi nakoga against it because it's like anakuya anakufungia mlango, kila mtu anajua kama basha kufungia mlango, mwingine mwanaume ashipakuye anakufungia mama soko kwa.
You can take it back. Mnaweza kumrudishia kifunga mlango yake
But still somehow ka negativity kamo hivi ndani.
you can take it back sitting with elders, sitting with people, the process can be, banarudisha process.
Jire, okay, if it is
Inakuletea yes ka kitu kama hivi nakaleta kale ka reputation kama hivi. Oui, c'est vrai, tuseme tu vérité.
if
Mnaanza kushota bilole mkartier, ula shakolea, ula shakolea, ile shakolea ni kifunga mlango tu. People, they have their own way of talking, but no, mishi agree.
no, agree now that is not good.
Inapashi kukuya hapo. Masaka tunaenda kuuliza ba mama betu, aba ba mama betu tunakuwa nabo. Ba mingi nabo bali baletele kifunga mlango. Barirudisha vifunga mlango bya batu. Bakabawa kwa batu bengine. C'est normal.
Yeah, of course you will still get married, utakuwa batakuoa, lakini it's somehow
Marcel, ile kifunga mlango kwanza, kile kifunga mlango anyway, shibo tunapashi kujua kifunga mlango haina guarantee. Haina guarantee ase banako.
Lakini bazazi yetu najua kama inakuwa ni assurance.
Martial, kifunga mlango haina assurance ase banaua mtu. Batu bangapi basha bapeleka kifunga mlango muko wapi bandugu mweke makome tukule chini. Bifunga mlango ba batu musha kukuria mnabirutisha. Muko wapi? Kama muko wako, if there is people who have passed this, ibi bitu ibi. Mukuye mtuambie kwa bantu.
Because me I still like, okay, kama unaona kama ni kitu kia mzuri, right? Njua nini mwanamke aende kufunga lupango kwa mwanaume?
Ah.
Ehe.
Ase nini?
Mwanamke, si mwanaume anakuwa kufunga kwenu lupango.
Chameni kuna mimi natukoka pa mama.
Anafunga na nkofiri, anaweka na fungula, atakuwa kufungulaka, sana anakuwa kuleta mari. Si ndio vile? Njua nini sasa wewe mwanamke hawezi kwenda kwa huyu mwanaume, uende na ufunge ile ufunga kifunga mlango, njoo na yashitoke.
So you mean Kaka, mambo ingine. Mungu wangu. Hii ni mambo ingine. Martial, mwanamke abebe kifunga mlango ndakafungia kwa banaume.
Yeah, enda na shana kwa kufunga kwenu. Njoo mwingine mwanaume ashukie nini kutafuta.
Ah, bile mishi bijua ya kabi na kwa kako.
No, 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 no. Think, just think for yourself now.
Ah, mimi na
Njoni ushende kwabo mwanaume kwenda kufunga nawe. Njoo yako libre kwenda kutafuta mwingine mwanamke au yafunga kwabo.
no, mimi no te, no. Kama tunaenda munjia ya Bukristu, kama tunasema mkikristu, njoo Biblia inasema mwanaume anatoka kwabo, anaenda kwa banamuke. Abaseme mwanamke anatoka kwabo anaenda kwa wanaume. So ile mwanaume kutoka kwabo anaenda kukutafuta weye ni symbole ya kusema ni mwanaume ndio atapika pa ya kwanza anaenda kwenu.
No.
Kutongozana na unaweza kumtongoza, ça c'est vrai. Kutongozana ile haina problem.
Jile maki ile kutoka kwenu mwanamke atoke kwabo ende kwa bwana kwenda kumtongoza.
Ah, hapana kumtongoza, si kufunga mlango.
Njoni ashizi mwanamke ashizi kwenda kufunga mlango.
Hapana Marcia, Biblia, hata Biblia inasema mwanaume ndio atatoka kwabo anafuata mwanamke. Hapana mwanamke atoke kwabo aende kafunge mlango kwa wanaume.
Okay.
Mungu wangu. Kaka.
Okay, no problem. So ushifunge mlango ya mwanaume.
It's culture. Kuko vitu vingi tunaita culture vyenye habishanjake.
Njo yenye culture mimi nakwambia ni culture mbaya ya kuacha tu mwanamke banamfungia mlango wewe ya mwanaume iko ya open.
No, haina.
Yani hizo kwenda kutongoza wengine wanamke.
Na wewe unaweza kumfungia, na wewe mwanamke na wewe unaweza kumfungia mlango na wewe unaanza kwenda kupendana na watu wengine. Vinawezekana. Na wewe unafungia na wewe mwanamke unawezekana unamfungia mwanaume mlango.
Ah? Mwe wote sasa mnaanza kusortir.
No.
Maana ni kufunga mlango ni kanga lupango.
Akula shinjo yenyewe mwanamke akifungie mwanaume mlango na anawezi kwenda the same way, anaenda anaanza kwenda kutikisia batu kule nje, binawezekana. Mais as culture na Bible na no Bible
Kitu nasema upashi kuenda kama nafunga mlango ushiende tena nje kutafuta mtu mwingine.
No, kama mtu anakufungia ile kanga lopango, mtu akikufungia mlango, aza anakuwa kufunga mlango, presentation anakuwa anakufunga mlango, aleta nini nikifunga mlango, anafunga mlango no kusema ushende ushichike batu bakwako
Ushichike mtu mwingine akikuwa kutongoza.
ushichike mtu mwingine, nikusema na bakwenu nabo bashifungurie mtu mwingine mlango, me hapana kwenda
Lakini sasa na ye kwabo bamufungurie kwabo, ye aende kuchika bantu bengine, we ushichike.
Hapana, na yeye
Mi naona sasa ni mikitiri tu ya kufa banamuke bakwe chini tu epi banakosa bana bakunja.
no no Marcel, hapana, ye deja mwanaume eko sérieux, eko prêt ya kusema mi yangu mlango mi naifunga, unaona, anaifunga yake njo pale.
Ye ashifunge yake, anafunga yako we mwanamke.
Hapana, shikia mi nasema ye mbele muye ava kwe kwenu anafunga yake mlango njo pale ko
Hayafunga yake jira, alifunga yake je?
Kukuya kwenu kufanya ile action eko sérieux. Ye mwenye anajifunga eko sérieux, anasema anako shikia
Jire kuku bantu wanakwako basha kufunga milango na milango.
watashikia eko sérieux kusema mi niko prêt hivi, niko prêt ya kwenda kufunga mlango kuba nini, kuba Nadine, sijui kama ni kuba nani, kuba nani, kuba Claudine, anenda ni kusema ye pale eko prêt ya kusema anaenda kufunga mlango, ni kusema anafunga yake mbele ava kufunga yako.
Kuba Rachel.
Kama ni mtu wa sérieux, yeah, kama ni mtu wa sérieux anakuwa eko prêt ya kufunga yake, anakuwa kufunga na yako. Ni kusema the next step ni kuoana.
Okay, kama sasa vile asha kufunga mlango kwa kwenu, anafunga
Na ye kwake anafunga.
kisha anaenda kuanza kutongoza tongoza fashe kuna tante tante angarie wabia ni wapi, lakini asha kufungia wei wewe autante.
Hapana kama hapana kama ula shina sérieux. Kama mtu eko sérieux masa kufungia mlango ni kusema ni weye njo mwenye kuna mawazo. Oui. Kama ni mtu tu eko na bundumba bwake, anaanza kwenda kutongoza tongoza watu bengine, ile ni esprit eko muyeye na bumalaya bwake. Ashezi kuwa anakufungia, anakuwa anafungia mtu mlango anaenda tena anaanza kutongoza. Hapana. Mtu wa sérieux vraiment kama anakuya, he came and present himself to your parent and then kufunga mlango, that's all. It means he's serious.
So shi banamuke tushukwe nafunga milango.
It's a first step. It's a first step kuonesha sema huyu mtu eko sérieux. Na unaenda ko sérieux, hapana kawakawa kuleta mari man.
Yeah, why I'm talking about this is because kuko mwanaume mwenye mimi najua very, very good, unasikia, anafunga mlango ya fille moja hivi, rafiki yangu anaifunga, lakini yeye eko natongoza mwingine rafiki yangu. Not only ule rafiki yangu, rafiki yake ya mwenyewe kunatongoza mwingine tena eko natongoza, na asha kufunga mlango ya huyu rafiki yangu mwingine.
Sasa alimuwaka ule mwenyewe mwenyewe alifungia mlango.
Alienda kumoa njuu bale bengine balimukatala, njuu balijua kama sa tunaongea, oh, asha kufunga lupango huku, okay, mwe bengine mushimwichiki, njuu asha kufunga lupango ya huyu mwingine. Yeah. Lakini ule rafiki yangu mwingine hajue kama ye kunaenda natongoza tongoza bengine na tante tante mashansi ingine inakuwa sa vile ye alikanga lupango just because, but haiko njo shwa yake.
No. No, that guy was not serious. He was not serious. Like, for me, that guy, he was not serious. I don't know for the viewers, but for me, that guy was not serious. Hawezi kafungia mtu mlango, you come for presentation and unaripile mama nini, unafanya ile
Masembol.
ma cérémonie. Ni cérémonie martiale.
Yeah.
Ni cérémonie batu banasemeako maneno. It's not a joke. Ni cérémonie batu banasemeako maneno, unafungia mtu mlango. Kisha après unaanza kwenda kutante tante, we ule unaenda tante.
That's why mi nakwambia since it's not a joke na ni kitu kenye it's like banatiako maneno, banasemeako maneno and mtu anakufungia weye.
Na anajifungia na ye ile ule garçon arisabwa kule mwenyewe ule unasema na ye avant toke kwabo abebe baba bake na mamake na bankambo bake na babijiji ya kwabo bakuye kwenu bafungile mlango déjà bashasumburia naye kama hivi tunaenda na weye unafunga na yeye kule unaenda unamfungia, unaona? Ya njo vile binakuwa me batu basi bashipo basere babundumba be kwako saa zingine
So you don't think kwenda kujipresente tu is not enough? Bashikwe napelekele mabifunga mlango yako bako tu banajipresente, kujipresente haiko enough.
na presentation ina enough ilifomba mimi shezi kuchika mimi mtu akwe kujipresente kwangu pashipo kifunga mlango batoto wangu hapana. Juu kupresente mimi sikakura ma presentation ya batu ba mingi, Mimi kuingia leo, kesho mina
Okay. Kifunga mlango, you can still easy kifunga mlango ya watu wa mingi.
Hapana, Ikifika mu level 5, minaanza shikia. Shezi beba kifunga mlango wa mtoto mala 5, pardon. Ah, ah.
You can do it if nani wanaume beko abako sérieux.
Ah. Mi naweza mea ile fo twende kumaombi, nakuwa vitu vya kukimbilia maombi.
Unaona sasa kama vile miko nakwambia kaka kale kakifunga mlango kiko ka reputation kambaya kama kwa mwanamke.
Hapana. Basi haina reputation, ni culture, ni culture na batu banapasha kwanza kuheshimia. Ni batu benyewe wabapende. Kama unaenda kupenda mtu na profit ubia unaona kama upende mtu, mwache, ushifungie mtoto wa batu milango. Eh? Hapana kwanza kufungia, unafunga mafenêtre, unafunga milango, unafunga mabarrière. Bengine watengilia wapi kama unajua sasa una sérieux?
Yeah.
Ah, hapana.
Please tell us your own opinion, what you think about this topic. I know iko very controversial, iko very intense. Bengine, you may not like that we are talking about it, but it's ni vitu benye tunapasha tuanze kuongea, benye vitu benye bina ni madroit ya mwanamke. You understand? Ni droit mo hivi ya mwanamke, mwanaume anapasha kufanya, but at the same time inaweza kuaffect mwanamke in a bad way. And at the same time inampatia like respect njuu ile banakuwa kupelekea kifunga mlango ni respect, mwanaume anakuwa anakupatia respect, anaambia bazazi yako ya na ni culture, ni kitu kya mzuri, but at the same time inaweza kuwa a little bit negative kwa juu bakikupatia anakuwa anakupelekea kifunga mlango and at the same time aenda hapo kukuoa, inakuwa somehow I don't know, but you tell us if you think that haikuwagi na affecte mwanamke in any way wala inakuwagi na muaffecte.
Na ni culture, ni vitu biko pale. Batu bote wanavifanyaka. Martial, hata bazungu benyewe unasema bapeleka kifunga mlango, hakuna problème, afanya présentation, no banakuwa kujiprésenter, shinjo ba fulani tunakuya na mtoto wetu hivi na hivi, hata kama bafanya action yoyote, mais banakuwa kujiprésenter.
Yeah.
Est-ce que bazungu nabo banashika batu ba 50 bako kujiprésenter munyumba hapo?
Yes.
Ah, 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 Martial, pardon.
Yes, kama mtu haiko sérieux utafanya nini? Utekala.
Hakuna sérieux ya mimi naichika sérieux, mais hakuna mtu atechika mustari ya batu unakuwa kujiprésenter kunyumba kila mwaka, kila mwezi. Ah, pardon.
Njuu ya nini hawezi tu kwenda kujiprésenter, kisha next time we unakuya na mari unapeleka?
Hapana, mishitafuta langu mavae vya munyumba mwangu. Jua nini nana natafuta mavae vya ya batoto banamke. Kuna batoto banamke ba 5 munyumba. Wote wapata ma présentation ngapi kumweshi? Eh?
Sasa bifunga mlango.
Vifunga mlango ni kimala moya, banakuwa kama barikuye banafaa miaka tunabarudishia.
Mwingine next anakuya analeta naye kifunga mlango.
Yeah, of course, kama na watoto ba 5 batakuwa bifunga mlango vya mingi.
Au utechika mapresentation mingi, me utechika mabifunga mlango vya mingi.
No, kifunga mlango ni mala moya njuu.
No, shikunaweza huyu mwingine haiko sérieux, kisha mnampelekea kifunga mlango yake back, kisha mwingine anakuya analeta kifunga mlango.
Ah, misha lako ya mpeleka funga mlango anarudisha 5 fois, 10 fois. Mishi ya bio nakshia kama binakwaka kumtoneshi. Eh. Kama shakurudishaka kwenu banarudishaka bifunga mlango 10 fois mtoneshi.
Ah. Let's agree to disagree. It is all good. My own advice is that I don't think ni mzuri kwanza kupeleka mabifunga mlango. Juu bifunga mlango binakuwa binaleta négativité mo hivi kwa mwanamke, and mwe wote mnajua I'm all for women, support women all the way, yes. Kama unatafuta kuoa mwenzako, peleka, uende tu kujiprésenter kama natafuta kumwoa, hapana vya bifunga mlango, na uende mu privé, hapana ku make it so public, njuu next time mwingine mwanaume akikuwa kumoa ishikuwa sema, "Oh, somebody has been here." Nobody should know about it because unaharibisha mwenzako reputation. That's my own opinion. Presentation iko enough. Bifunga mlango, eh. Next time when you want to come, peleka njo mari.
If you are, kama unapeleka kifunga mlango, if you give, you come for kifunga mlango, don't take so long time. At the same day actually you need to say how long you come back. Eh? Unasema how long utakuwa kuleta mari. That's how it is. Na bale banendako ushapeleka vifunga mlango batoto wa batu, you are starting, unaanza kwenda kutongoza, eh? Wewe uliko unatafuta barafiki yako, unatafutana. Acha mwenzako. Wende kabe kifunga mlango kyako, kama ni kafanta, kama ni kanini, uleta ka $50 munani mu envelope, wende bakurudishie yo because you are not serious.
Mu envelope, yeah.
You cannot kupeleka kifunga mlango ya batu mbele umnyosha kujifungia mlango, unaenda tena kufungia mwenzako, eh? Njuu ile maneno bakisema kumbele ya Mungu na kumbele ya bazazi ni kusema una sérieux na bale benye unaenda kutafuta yo hauna sérieux. Funga mlango, Ujifungie na we yako, uchunge shiku unakuwa prête njo ya kuleta mari, ufanye nini, upelekee ule mtoto wa mari umoe. Kama umtafute tena, beba kakifunga mlango kako urudie nako enda katafute kwa kufunga milango kwingine. That is my advice. That is a culture and we need to continue with it and to encourage people. Yes.
Now, like if you're one of like me, nashi tuanze kwenda kufunga mabifunga mulango ku banaume, drop it in the comment section.
Aka.
Let us hear from the viewers, Jire. Wache nani nabo batuambie what they think.
Hakuna problem, yeah.
Be kuna wengine wanaweza think nashi tuanze kwenda kufunga milango kwa banaume.
Hakuna problem.
Yeah. So let me know if you want to go and funga mlango you too.
Yeah, be kwako benye bena wasi.
You want all everything that has to do with the natural hair, follow my sister. You'll be very happy about it. So thank you very much. I will see you in my next video.
Thank you. Bye.
Bye.
Yeah.